Sawa. To, tyo, te. 어려워. To, tyo, te, tu, ti, te. Mambo, 안녕. Nimerudi. Mimi ni Mkorea Ushindi. Leo hata tutajifunza kuhusu alfabeti za Korea, lakini hizo ni si nyingi. Darasa hii ni mwisho, kwa hiyo tufanye kwa bidii, sawa? Hapa juu kuna konsonanti, chini kuna vokali. Kwa hiyo tutaunganisha pamoja. Tujifunze kuhusu konsonanti kwanza. Hapa hii ni inaandika kama hivi, halafu inasomeka kama, inashikika kama Korea. K, K, K. Sawa? K, K kama Korea. Na hapa hii ni tunaandika kama hivi, inashikika kama tajiri, inaonekana kama E, si ndio? Alfabeti ya E, lakini kwa Kikorea inasikika kama T, tajiri. Hata hapa ni inaandikwa kama hivi, sawa? Halafu inasikika kama pua, inasikika kama P, konsonanti P. Halafu mwisho ni hii tunaandika kama hivi, inasikika kama hodi. Kwa hiyo ni kama H, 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 hodi, H. Sawa. Tusome vokali kwanza. Darasa iliyopita nilikusema a, a, hii hakuna sauti, si ndio? Kwa hiyo tufanye kama hivi. Kwa hiyo inasikika kama o, o, lakini ni ngumu kidogo kwa sababu katika Kiswahili hakuna kama hivi o, ni hakuna, lakini katika Kiingereza kuna kama o, kama hivi o, sawa? O na yo, yo, yo. Kwa hiyo ni tofauti kidogo, si ndio? Kuna laini chini itakuwa ongeza y hapa. Kwa hiyo o, o, yo, yo, o, yo. Tusome pamoja o, yo. Halafu ukiongeza laini kama hivi itakuwa ye, ye, ye. Sawa? Hata hii hakuna katika Kiswahili, lakini tunaweza kusoma. Nirudie, u, u. Katika Kiingereza inaandika kama u, u, u. Alafu hapa ni ui, ui. Kwa hiyo unakumbuka hii darasa iliyopita nilifundisha i, u na i inaunganisha pamoja. Kwa hiyo inasomeka kama ui, ui, u, i pamoja ni ui, ui, ui. Ngumu kidogo, si ndio? Lakini ufanye mazoezi utazoea. Hii ni mwisho rahisi. E, e, e. Sawa? E. Unakumbuka hii Darasa iliyopita nilikujulisha kuhusu e. Hii ni sawa sawa, inasikika sawa sawa. Kwa hiyo e, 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 ye, e, ye. Inaongeza y tu, e, ye. Kwa hiyo tusome pamoja mwanzo: o, yo, ye, u, ui, e, e. Sawa? Kwa hiyo tuunganishe pamoja kama k, o. Kwa hiyo ko, ko, ko. Sawa? Kyo, kyo, ke, ke, k, k, ki, ki, ke, ke. Hata ke. Kama hivi. Ko, kyo, ke, k, ki, ke. Ni ngumu kidogo, si ndio? Lakini tufanye mazoezi. Na pili ni kama t. Kwa hiyo inasikika kama to, to na tyo, te, t, ti, te, to, tyo, te, t, ti, te. To, tyo, te, t, ti, te. Tatu ni p, p, po, pyo, pe, p, pi, pe. Kwa hiyo kama po, pyo, pe, p, pi, pe. Sawa? Tufanye mazoezi. Po, pyo, pe, p, pi, pe. Kuna vowels, vokali nyingi katika Korea, kwa hiyo ni ngumu kidogo, lakini ukifanya mazoezi utaweza kusoma kila kitu. Sawa? Mwishowe h, h, ho, hyo, he, hu, hui, he. Sawa? He, he, ho, hyo, he, hu, hui, he. Sawa? Ho, hyo, he, hu, hui, he. Ho, hyo, he, hu, hui, he. Vizuri! Sasa tunaweza kusoma chote. Unaweza? Tusome pamoja. Kuna neno la nini? Inasikika kama H, ndio? Kwa hiyo tunaweza kusoma kama ho, ri, ho, ri, hori. Inaandikwa kama ho, ri, kama hivi. Maana yake ni kiuno. Kiuno ni ho, ri, ho, ri. Neno linalofuata ni 켜다. Inasomeka kama kyo, Unakumbuka hii d a pamoja ni da, kyo da, k yo kyo d a da, kyoda. Tunaandika kama kyo da hivi. Maana yake ni kuwasha, kama kuwasha taa. Neno hii ni kamera, kama ka, k a na m e, me. Hata hapa mwisho ni ra, r a. Kwa hiyo ra, ka, me, ra ni maana sawa sawa ya kamera. Kuchukua picha kamera, kama hivi kamera. Hata hapa ni kadi, ka, d, kadi, kadi ni kama inaandika d. Maana yake ni kadi. Kucheza kadi, ndio kadi. Neno linalofuata ni yei, ni kama ye, ye, ui, ui, ye, ui, u, ui, pamoja ui, sawa. Yei. Tunaandika kama ye, ui. Maana yake ni kama namna. Ye, ui. Hapa mwisho inasikika kama he, he. Maana yake ni he, inaandika kama he. Maana yake ni kama jua, jua, kama jua kali. He, he. Kwa darasa tatu tumejifunza alfabeti ya Kikorea kama konsonanti na vokali tumejifunza zote, lakini kuna njia mbalimbali kuandika na kusoma. Kwa hiyo darasa nyingine nitakujulisha kuhusu kama jinsi nyingine, lakini umefanya vizuri sana. Kwa hiyo muhimu ni nini? Mazoezi. Tufanye mazoezi kwa bidii, siku moja utaweza kusoma Kikorea chochote. Leo tumalizeni. Tuonane tena wiki ijayo. 또 봐요.